Kwa kuanza moja kwa moja tuanzie na taarifa ambayo pengine iko katika headline katika mitandao ya kijamii, lakini katika vyombo vya habari ikiwemo AFM. Katika benchi la ufundi nataka tuizungumzie hapa kidogo. Kuna hii taarifa ambayo inawahusu wachambuzi Young Africans kufanya uchochezi ya kwamba katika mchezo ambao ulipita wa NBC Premier League dhidi ya Mbeya City kwamba Yanga walipata ushindi mnono wa goli 6-0.
Kuichafua
Bila shaka wachambuzi wakasema kwamba inawezekana Yanga alinunua ile mechi na sasa hivi Yanga akasema msituzoee hili, tunaruka nalo mpaka mahakamani.
Ile mechi.
Pengine kwa upande wako umelipokeaje na pengine yapi hasa ambao unaona kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa uchambuzi sasa hivi ambao wanachambua kwa kutoa opinions zao?
Yeah, of course ni jambo ambalo limeendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi. Wachambuzi wachache ambao walijitokeza kwenye chombo kimoja cha habari akazungumza kuhusiana na Yanga pengine kuhusika na kununua mechi dhidi ya Mbeya City. Kwa mtazamo wao, mtu alizungumza akasema anaona kabisa kama kuna dalili ambazo Yanga pengine walihusika.
Yeah.
Jana Ally Kamwe tulipata nafasi ya kuzungumza naye kwenye Sports Junction, akathibitisha Yanga wamejiandaa kumburuza mahakamani mchambuzi yule. Kwangu mimi si jambo baya. Yanga wako sahihi kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Tofauti na kelele ambazo zinapigwa kwamba Yanga wanachokifanya ni nini. Unajua kudamage reputation ni kitu kibaya sana kwenye brand ambayo umeitengeneza. Wanachojaribu kukipambania Yanga ni reputation ambayo wameitengeneza wao, ile taswira ya brand ya Yanga kuja kuanza kuharibiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwanza cha kwanza mimi najaribu kuangalia kwamba kama timu zitakuwa zinafungwa goli nyingi na sisi wachambuzi tunajitokeza kuona kwamba mechi imeuzwa, pengine tuanzie kwanza kuangalia kwenye mechi za dabi ya Kariakoo.
Yes. Yeah. Yeah, Simba msimu uliopita
Simba si alicheze uliopita alichezea goli 5.
kwa 0.
Kwa nini sikuona jicho la mchambuzi ambaye aliona pengine Simba walihusika moja kwa moja kujihusisha na masuala ya kuuza mechi ile?
Though zilitimka
Zilipigwa goli 5, kupigwa goli 5 dabi ya Kariakoo ni kitu ambacho kinafedhehesha. Pengine pia unaweza ukajiuliza kuna watu ambao wamehusika, kwa sababu swali kubwa ambalo watu wanajiuliza ni kwamba nani ambaye anahusika moja kwa moja kwenye upangaji wa matokeo, ni kocha ama ni mchezaji?
Kuhujumu.
Sports League anayehusika, yani kwa kweli ukiulizwa mtu ambaye anaweza akahusika moja kwa moja kwenye upangaji wa matokeo ni kocha ama mchezaji?
Mimi nafikiri inawezekana ni mchezaji, mimi kwangu, kwa sababu kocha kwa asilimia kubwa anapokuwa uwanjani yeye anakuwa hahusiki. Though anayekamilisha kupata matokeo ni mchezaji, kwa sababu tayari mazoezi yameshafanyika, kocha ameshatumia mbinu zake, ameshatekeleza kila kitu cha kwake. Inapofika uwanjani tu, kitu ambacho atataka kuona kocha labda kuangalia kwamba kuna kitu hakijakaa sawa hapo, labda nifanye substitution, labda kuangalia pengine hapa kuna mchezaji huyu naona kama hayuko sawa namtoa, yani kuna vitu kama hivyo. Lakini mchezaji anaweza kahusika ama wachezaji katika kikosi kile ambacho kimepangwa, kwa sababu wao ndio wahusika ndani ya uwanja. Sio, unanipata?
Sahihi kwa wachezaji.
Yes.
Sasa jambo hili nilikuwa najaribu kuzungumza. Unapoenda kuzungumza jambo kubwa kama hili, jaribu kuwa na database nzuri, kwa sababu unapoenda kuizungumza ile ni brandi ambayo kuna watu wamewekeza, ina zaidi ya wafuasi milioni 2 kwenda juu.
Yeah. Sure.
Nimeanzia tu milioni 2 kwenda juu, lakini wanazidi mpaka milioni 10 wafuasi wa Yanga. Lakini mbali na hivyo, Yanga iko kibiashara, ina makampuni mengi, bado pia ina taswira ya kimataifa kwa hivi sasa. Viongozi wake wameaminiwa kwenye masuala mazima ya uongozi. Rais wa Yanga yuko kasi, lakini pia na wengine na mwenyekiti wa vilabu.
Ni mwenyekiti pia wa klabu za barani Afrika.
Sasa swala hili unajua, kuna wakati saa tunalizungumza, lakini unajaribu kuangalia unachokizungumza nina data za kutosha.
Barani Afrika.
Nikiulizwa kwamba ile pesa ilitoka lini na nani alikabidhiwa, uwezekano wa kuzipata zile taarifa upo, lakini kwa nini tufikie huku? Ina maana tumeshindwa kuangalia madhaifu ya mpinzani kama Mbeya City uwanjani, tunakwenda kuangalia nafasi ya Yanga kutafuta ushindi kwa njia ya mezani.
Yeah.
Unajua haya mambo ndo ya kufikiria zaidi.
Unafikiri wachambuzi wanaofanya hivi wanafanya hivi kwa ajili ya kwenda mjini au kwa ajili ya kuihujumu timu Ili kwa sababu hakuna historia hiyo ya wachambuzi kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu mengi yamekwisha kuzungumzwa, ikiwemo yule mchambuzi anaitwa Alex Ngereza. Mara nyingi amekuwa akizungumzia sana vibaya Young Africans na hakuna pengine labda hatua ambayo imechukuliwa yoyote. Sasa tumekuja kuona kwa hili ambalo limetokea kwa huyu mchambuzi mwingine, sasa Yanga kaona sasa this is too much, labda tuchukue hatua. Unaweza kaona kwamba labda pengine kunaenda kutoa funzo, au kwa hawa wachambuzi pia wito wako ni upi?
Yeah. Yanga wanachojaribu kwanza kukikwepa ni FIFA Code of Ethics, ambapo FIFA wenyewe wana taratibu zao kwenye masuala mazima ya match fixing, upangaji wa matokeo. Kwanza ni kuipa adhabu klabu, kuifungia maisha pamoja na wachezaji ambao wamejihusisha.
Yeah.
Sasa ukiendelea kulilea hivi likaendelea kuzungumzwa moja kwa moja, kuna siku swala hili litawafikia FIFA na kuingia kwenye FIFA Code of Ethics ambapo sheria zao zipo, lakini pia TFF wamekuwa na taratibu zao kuhusiana na masuala mazima upangaji wa matokeo. Tulishuhudia kuna watu walishai kufungiwa kutokana na upangaji wa matokeo na hawajihusishi mpaka leo na mpira. Sasa kwa wachambuzi ni kama limekuwa linajilea.
Yeah.
Ili unajua tu kuna vitu unapovizungumza ni tofauti anapovizungumza shabiki. Unajua unaweza kaenda kwenye kijiji ukakuta mtu anakuambia Yanga bana walinunua ile mechi, Mbeya City bana waliuza ile mechi.
Kabisa.
Ile ni kawaida pale, shabiki tu anazungumza. Lakini unapokuja kukaa kwenye vyombo vya habari kama hivi, utambue kuna watu wanakusikiliza zaidi ya watu 1000 na kuendelea. Sasa kwenda kutoa shutuma kubwa kama hizi, pengine tuwe hata tuna process ambayo tumeianza kwamba mimi nimeshuhudia hili na nina uhakika, basi naenda kufungua kama ni kesi kwa ajili ya kupata suluhisho ama TAKUKURU wanisaidie kwa ajili ya lakini unapokwenda kuzungumza mbele ya vyombo vya habari kutuhumu shutuma kubwa kama hii, inakuwa ni jambo ambalo kwanza una damage taswira ya Yanga, lakini pia unakwenda pia kuharibu hata uwekezaji uliowekwa pale, kwa sababu watu wengi wanaanza kuogopa muda wowote FIFA ama TFF wanaweza wakatia mguu pale ama TAKUKURU kwa ajili ya kuchunguza.
Yeah.
Sikatai kwamba haya mambo hayapo, yapo yanafanyika, lakini bado hakujafika zile nyakati ambazo kuna nyakati tutafika tu kule.
Yapo.
Yani kama unaona kwamba hakuna nyakati tutafika, kuna nyakati watatoka wenyewe ambao wanayafanya haya mambo na watazungumza. Lakini sawa, tuna nafasi ya kuyakemea mambo haya kwa sababu si mazuri, lakini pia tuwe na database ya kutosha kwenye kwenda kuyaweka hadharani kwamba kweli uhakika wa hili.
Yeah.
Lakini mimi kumhukumu Yanga kwamba alinunua mechi kwa kufunga goli 6, tuanzie kwenye ile dabi ya Kariakoo kwamba Simba alipoteza goli 5.
Yeah.
Pale tukipata uhakika ile mechi Simba walipoteza kwa halali, itakuwa sawa kwenda kuanza kuwahukumu Mbeya City.
Sawa, na bila shaka turejee katika Muungano Cup. Tunafahamu inaendelea katika michezo ya kadhaa siku ya leo. Singida Black Stars atakuwa uwanjani dhidi ya Mlandege, lakini Simba naye atakuwa uwanjani dhidi ya Mafunzo. Pengine kwa upande wako, kwa namna ya robo finali michezo hii ya Mapinduzi Cup unaionaje mpaka sasa hivi, lakini pia spidi yake ikoje?
Sioni ushindani wa timu za Zanzibar msimu huu. Jana amekufa chuma 2 KVZ mbele ya Azam.
Yeah, yes.
Leo pia Mlandege atacheza na at least mechi ya Mlandege na Singida ndio naioni inaweza ikawa na competition ya kiasi chake, lakini ukitazama performance ya wachezaji wa vilabu vinavyotoka Zanzibar ni kama hawakujiandaa na michuano hii ya ama wamezidiwa na ubora na quality ya wachezaji walioko kwenye hivi vilabu vya bara.
Yes.
Tazama mechi ya kwanza Yanga anashinda goli 4, jana Azam pia 2. Tunakuelekea kule kuna watu ambao tayari wameisoma case study ya mechi hizi mbili, uwezekano wa kushinda magoli mengi upo zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanatoa taswira kabisa vilabu vinavyotoka bara huku vina wachezaji wazuri, lakini pia tunaweza tukashuhudia kuanzia nusu fainali vikiingia vilabu ambavyo vinatoka bara vyote, nikimaanisha NBC Premier League.
Yes.
Kukosekana kwa ushindani kutoka vilabu vya Zanzibar kwanza ni uwekezaji mdogo uliopo kwenye vilabu vinavyotoka visiwani Zanzibar. Lakini pia morali ya upambanaji. Unajua moja ya mashindano ambayo yamekuwa akiwapa kuonekana ni mashindano na michuano ya Mapinduzi.
Mapinduzi. Ehe.
Lakini msimu huu Tunaona bado vile vipaji ambavyo tulikuwa tunaviona vikitoka kule Zanzibar na baada ya mashindano haya dirisha kubwa vinaanza kumulikwa. Safari hii ni kama viko chini.
Lakini
Sijajua ni uzalishaji wa wachezaji pale Zanzibar kwa kiasi chake baada ya kuondoka akina nani Ninju, akina nani wale kuja Tanzania, wachezaji kama wamepoa hivi.
Yeah. Lakini ukumbuke kwenye Mapinduzi Cup kulikuwa na ushindani mkubwa sana katika mechi msimu uliopita. Licha sasa hivi Mapinduzi Muungano kuonekana kama vile kumepoa, kama ambavyo umesema kwamba yawezekana kwa wachezaji wale ambao wamechukuliwa basi ule morali umeondoka.
Kuna sababu.
Ukumbuke kwamba ndio wanajiuza hivyo.
Kuna sababu naweza nikaiona.
Kama
Kwanza tumekwenda katikati mwa msimu wa ligi.
Okay.
Wachezaji wametumika sana. Kule Zanzibar ligi ilikuwa inaendelea hata wakati tumekwenda kucheza ile michezo ya nini FIFA Series.
Okay. FIFA series, okay.
Ya kule Zanzibar ligi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo unakuta pia game fitness wachezaji wanakabiliwa pia na uchovu hapa na pale, hawajapata kupumzika na wanakutana na mechi kubwa. Unakwenda kukutana for example na lineup ya Yanga ya juzi ile. Kwa hiyo lazima tu kutane na mechi ngumu zaidi, lakini binafsi inakuwa ni michezo ambayo naiona iko upande mmoja zaidi, upande wa ligi kuu Tanzania bara, na tunaweza tukashuhudia pia kwenye nusu fainali na bingwa akatoka upande huu.
Ya fulu mkoko.
Labda leo mechi ya Mlandege dhidi ya Singida inaweza ikawa tough kidogo.
Ya Singida Black Stars.
Mlandege tunamfahamu, always anakuwa anatoa tough game anapokutana na vilabu, lakini mechi ya Simba dhidi ya Mafunzo ni mechi ambayo kwanza Mafunzo anakwenda kucheza kama exposure kwa wachezaji wao, kujiweka sokoni zaidi, lakini pia kugain experience kutoka kwa Simba, mbinu, namna bora ya kukabiliana na vilabu vikubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaiona kabisa Simba anaingia as a first team, hata Singida anaingia kama first team kutokana na quality ya wachezaji alionao. Bana barani Ulaya.
Okay.
Barani Ulaya jana kulipigwa mchezo mkubwa, Manchester City dhidi ya Burnley. City hakutaka mambo mengi.
Burnley.
Dakika 5 tu Haaland chuma, na likadumu dakika 90.
Roho haikukuuma.
Lakini nilichokigundua mimi pale England, usipokuwa serious hii round ya kuelekea mwishoni mwa ligi unaweza ukapoteza.
Mwishoni huko.
Jana Burnley ameonyesha upinzani mkubwa zaidi kwenye kufanya pressing, lakini pia hakuruhusu Manchester City kucheza ule mpira wa wide play, kwenye wide play yake vizuri na kuvuruga mipango mingi, lakini goli lile linawapeleka City juu kwenye kilele.
Yeah.
Sasa nini ninachojaribu kukiona hapa ndipo kumekolezwa, yani naweza nikaiita hii ndo fainali ya kwenda kubeba taji kwa Arsenal ama Manchester City, kutokana na wamefungana kila kitu, magoli 37 tofauti goal difference, lakini pia alama ni 70.
Kwa Arsenal. Ndio.
Sasa cha kufanya ni kila timu kuwa na shabaha ya kuto kupoteza mchezo. Kupoteza mchezo kwa mmoja kunampa teke mwenzake kwenda kucheza, lakini naipa advantage kubwa zaidi Manchester City kutokana na mpaka sasa inashiriki kombe hili tu la ligi kuu nchini England. Arsenal na mzigo, anapiga UEFA, arudi tena huko.